Kama ulimisi Davido kwenye mitandao ya kijamii au kwenye muziki, basi huenda hii ikawa ni habari nzuri kwako au ikawa ni ishara nzuri kwako kwamba huenda yuko mbioni kurudi kuachia kazi, lakini pia kurudi mtandaoni. Hii ni kwa mujibu wa ile Insta story yake ya kipindi fulani hivi aliweka kwamba baada ya kuperform kwenye mashindano ya World Cup kule Qatar, alisema kwamba see you in March, yani kwamba tutaonana mwezi wa tatu ambao ndo huu hapa. Na leo tumeamka tu asubuhi tumekuta amefuta posti zote kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaacha posti tatu tu. Mara ya kwanza kulikuwa na posti kama 50 hivi. Kwanza akatoa profile picture, alafu akaja akafuta picha zingine zote, ameacha picha za familia tu, familia yake kwa maana ya mtoto wake, lakini pia yeye pamoja na Chioma, ambapo ni picha ya pamoja, lakini pia performance yake ya Qatar. Hii picha ya Chioma ambayo ninaiona hapa ni picha ambayo Chioma alikuwa anamweka vizuri hivi aende kuperform Qatar, na ni picha ambayo walionekana kwa mara ya kwanza tangu kijana wao Ifeanyi afariki dunia. Lakini pia hii ya pili ni performance ambayo aliifanya siku ya performance yake ya Qatar pale kwenye mashindano ya kombe la dunia. Sasa watu wengi walijiuliza kipindi kile hivi, mbona kama imefosiwa Davido kwenda kuperform na nini? Itakuwa ni deal ambalo alilipata before mambo yote yatokee. Unajua haya madili huwa wana confirm mapema kabisa. So hili ni deal ambalo tayari huenda hata mtonyo alishaingiziwa, ilibidi aperform tu. Lakini ni mwana ambaye aliamua kuwa kimya sana kwa upande wa mitandao ya kijamii, na hii huenda ni kutokana na kifo cha mtoto wake na nini. Nikiangalia hapa hii picha ambayo ameiacha ya mtoto wake, kwa maana ya picha ya Ifeanyi, ni picha ambayo aliposti siku ya birthday ya mtoto wake ambayo ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka 2022. Ndio picha pekee ya Ifeanyi ambayo ameiacha. Lakini pia hii picha nyingine ambayo aliposti ambayo ameiacha, I mean, ambayo yuko na Chioma, ni picha ambayo aliposti Disemba 18 mwaka 2022. Alafu hapa inaonekana kama Chioma anamweka vizuri nguo, anamweka vizuri na mic aende kuperform kwenye World Cup Qatar 2022. Na hata hapa kwenye caption yake ameandika kabisa eta 1 hour, hashtag, akaweka bendera ya Qatar, alafu akaweka hashtag World Cup Qatar 2022. Alafu hii nyingine ambayo inafuata hapa ni picha ambayo aliposti Disemba 19 mwaka 2022, kwa maana ya kesho yake baada ya kuposti picha ya hii na Chioma. Nafikiri hii aliposti usiku, alafu hii aliposti asubuhi yake. Ndio maana huku ameandika 1 hour. Okay? Na hii ameiandika Merry Christmas and Happy New Year. Thank you all, I love you. Akaweka emoji love, akaweka bendera ya Qatar, akaweka hashtag World Cup Qatar 2022, akaweka bendera ya Qatar, akaweka world, alafu akaweka cup lile kwamba ya World Cup Qatar 2022, akaweka emoji zake Qatar, World, alafu na hilo kombe. So yeah, Davido huenda yuko tayari kurudi kwa mashabiki zake, huenda anataka kuja kuwafanyia kile ambacho wamekimiss kwa muda mrefu, kwa sababu tu yes, we miss him. After all, we have to move on na nini. Pole sana kwa kila kilichotokea, lakini yeah, you have to back to the work baby, and here we are, here we are. Lakini pia kama ilikupita sana sana sana, au nikukumbushe tu kwamba Ifeanyi Adeleke ambaye ni mtoto wa Davido, yeye alifariki Novemba 22 kwa kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwake. Lakini pia hii ilimtoa sana mchezoni Davido, ndo hapo tuliona akawa kimya sana kwa upande wa mitandao, lakini pia kwa upande wa kazi. So yeah, sasa hivi anataka kurudi, na kurudi kwake huenda hiyo ndo sign nzuri kwa mashabiki zake kwamba anarudi, na kurudi kwake ndo kwa namna hii ameanza kufuta post, na tukirejea kila alichokiandika kwamba tutakutana naye mwezi March, na mwezi March ndo huu, huenda yuko tayari kuanza kutoa kazi. So tuendelee kukaa mkao wa kula, alafu tuendelee kusubiri vile vizuri ambavyo amekuwa akitupikia siku zote. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Yes, mimi Binto Jerry. Kule Instagram ni Sarafina Jerry Official, and just like that, I'm done. Bye.